Mkoani Njombe imemhukumu mwalimu wa shule ya msingi Welela wilayani Njombe Focus Mbilinyi kwenda jela miaka 3 baada ya kukutwa na hatia ya kujeruhi na kumsababishia ulemavu wa kudumu aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya msingi Madeke Hosea Manga.
Mwalimu huyo amethibitika kusababisha ulemavu kwa mwanafunzi huyo baada ya kumchapa viboko 10 katika eneo la mwisho la uti wa mgongo. Taarifa zaidi na Tatu Abdalla aliyeko mahakamani hapo huko Njombe.
Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa wa Njombe Ivan Msaki amesema mahakama imepitia ushahidi wa pande zote mbili na kujiridhisha, ambapo kwa upande wa mashtaka umewakilishwa na mashahidi watano huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na mashahidi watatu. Shahidi namba 1 ambaye ni mtoto Hosea Manga ameiambia mahakama kuwa alichapwa viboko 10 akiwa amening'inizwa miguu dirishani, mikono sakafuni, ushahidi ambao unaendana na shahidi namba 3 ambaye ni mwanafunzi mwenziwe. Huku shahidi namba 5 aliyekuwa mwalimu mkuu Thomas Hongoli alikiri Hosea Manga kuchapwa viboko, lakini hana uhakika na idadi ya viboko kwa kuwa hakuwepo eneo la tukio. Uchunguzi wa jopo la madaktari wa taasisi ya mifupa MOI ni kielelezo kilichotumika pia kumtia hatiani mwalimu Focus Mbilinyi kwa kuthibitisha kuwa nguvu kubwa ya viboko imesababisha mgandamizo kwenye pingili za uti wa mgongo na kuzuia damu kufika miguuni. Aidha, upande wa utetezi ukiongozwa na wakili msomi Innocent Kibadu ulipinga ushahidi wa upande wa mashtaka, hali ambayo haikuzuia mahakama kutoa hukumu kwa mshtakiwa kwa sababu mapingamizi yao yalionekana madogo, hayakugusa kesi ya msingi. Kufuatia kukamilika kwa ushahidi huo, wakili wa serikali Radhia Njovu ameiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa ili iwe fundisho kwa watu wengine, huku upande wa utetezi ukiomba mshtakiwa apunguziwe adhabu kutokana na majukumu ya kifamilia na jamii kwa ujumla. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkoa wa Njombe Ivan Msaki amesema kwa mujibu wa sheria namba 235 ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu kidogo cha kwanza sura ya 20, mahakama imemtia hatiani Focus Mbilinyi kwenda jela ya miaka 3. Aidha, kwa mujibu wa sheria namba 348 ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu kidogo cha kwanza sura ya 20, mahakama imemtaka Focus Mbilinyi kumlipa fidia mtoto Hosea Manga kwa ajili ya kumsababishia ulemavu wa kudumu. Hata hivyo, mahakama imetoa siku 30 kwa mshtakiwa kukata rufaa. Mwalimu Focus Mbilinyi amefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Njombe mwaka jana mwezi Novemba, ikiwa ni mara ya pili baada ya kufutwa kwa kesi hiyo mara ya kwanza kutokana na kukosekana kwa ushahidi wa daktari, akituhumiwa kupiga hadi kumsababishia majeraha mwanafunzi wake Hosea Manga akiwa darasa la 3 mwaka 2017 katika shule ya msingi Madeke wilayani Njombe. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Na asante Tatu Abdalla. Katibu Mkuu Wizara ya Nishati Zena Said amewataka wataalamu wa nishati wa nchi wanachama Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kuainisha aina na kiasi cha nishati wanachozalisha katika nchi zao ili kuweka mkakati wa pamoja wa kuuziana nishati hizo.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano wa SADC jijini Dar es Salaam, Zena amesema wataalamu hao wanatekeleza makubaliano ya wakuu wa nchi za SADC ambapo baada ya kuainisha kiasi cha nishati za umeme, gesi, mafuta na nyuklia zilizopo wataanza biashara ya kuuziana. Taarifa zaidi na Stanley Ganzel.
Kamati ya nishati ya nchi inayojumuisha wanachama wa SADC imeanza kukutana jijini Dar es Salaam kubainisha uwezo wa nchi zao katika uzalishaji wa nishati. Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati wa Tanzania, Zena Said, hapa anawataka wataalamu hawa kubainisha uwezo wa kuzalisha nishati katika nchi zao.
Lengo kubwa ni kufanya sekta ya nishati iwe toshelevu ndani ya nchi zetu, lakini kwa wale ambao wanaweza kutoa ya kutosha waweze pia kufanya biashara na wenzao.
Mhandisi Zena pia anaelezea mpango mkakati wa Tanzania wa kuzalisha umeme wa kutosha kupitia mradi wa mto Rufiji wa Julius Nyerere utakaozalisha zaidi ya megawati 2000.
Mradi wetu ule wa bwawa la Julius Nyerere utakapokamilika, tutakapokuwa na nishati ya kutosha kwa ajili ya matumizi ya ndani, lakini inayobaki tunaweza tukaiuza kwa wenzetu ambao wana upungufu wa nishati na tukafanya biashara kama biashara nyingine.
Naye kamishna wa nishati na gesi wa Wizara ya Nishati wa Tanzania, Adam Zuberi, amesema katika siku 4 za majadiliano ya sekta ya nishati watakuja na mapendekezo watakayoyapeleka kwa mawaziri ili kuyatolea maamuzi.
Hii yote ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo wataalamu wetu katika nchi za SADC kuhusiana na mambo Ya nyuklia. Huu ni wa maandalizi, ni maandalizi kwa ajili ya kikao kinachofuata cha mawaziri ambao ndio watakaofanya maamuzi ya masuala ambayo yatatolewa mapendekezo.
Kwa takribani siku 4, wataalamu hawa wa nishati kutoka nchi 12 za SADC wanajadili kila nchi uwezo wake wa kutengeneza umeme ambao unatosheleza katika nchi zao, lakini pia kuweza kuwauzia nchi nyingine jirani ambazo hazina umeme wa kutosha. Tayari Zena Said ambaye ndio katibu mkuu wa Wizara ya Nishati amewaeleza wataalamu hawa kutoka nchi zingine kwamba Tanzania ina umeme wa kutosha na pia ina miradi kama ya gesi na umeme wa megawati zaidi ya 2000 kutoka mto Rufiji katika mradi wa Julius Nyerere una uwezo wa kutosheleza mahitaji ya Tanzania na kuwapa jirani zetu ambao wanahitaji nishati hiyo. Kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Stanley Ganzel wa TBC.
Tuelekee sasa visiwani Zanzibar ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameitaka ofisi ya makamu wa pili wa rais kuhakikisha ofisi inayoratibu shughuli za SMZ iliyopo jijini Dar es Salaam inahamia Dodoma ili kwenda pamoja na hatua ya serikali ya awamu ya 5 ya kuhamishia ofisi zote za serikali jijini humo.
Dr. Shein amesema hayo Ikulu huko Zanzibar wakati akipokea taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi wa ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar katika kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba 2019-2020.
Eneo la SMZ, tujenge mle ofisi zetu SMZ. As a priority ile ofisi ya uratibu. Wenzetu wizara zote za bara wamepewa pesa ili wajenge nyumba ya muda, ofisi ya muda, ndivyo waliopewa wenzetu wale. Kuna ofisi mbili zimejenga majengo makubwa, lakini wote wamepewa wajenge nyumba, ofisi za muda ili wahame Dar es Salaam. Na sisi tujengeni ya muda, ndio hoja yenyewe tu hiyo. Sasa kama land use plan ni sawa, tutumie vipi lile eneo sawa, lakini si tutumie eneo dogo kwanza kwa dharura.
Wakati huo waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Mohamed Aboud amesema maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar 2020 yanaendelea vizuri kwa kutoa mafunzo kwa wahusika juu ya upigaji kura, kuimarisha ofisi za uchaguzi na ulinzi kwa ajili ya uchaguzi huo. Licha ya kuwepo hoteli zinazotoa fursa ya ajira kwa vijana wengi visiwani Zanzibar, bado baadhi ya vijana wanatajwa kutokuwa na ujuzi wa kuhudumia wageni hao, hivyo kuwakosesha sifa za kuajiriwa katika hoteli hizo.
Jumuiya ya wawekezaji wa sekta ya utalii Zanzibar ZATI, shirika la kazi duniani kwa kushirikiana na serikali wanafanya juhudi kutoa mafunzo kwa vijana hao kwa vitendo ili kuwajengea uwezo. Taarifa zaidi na Som Mavura.
Kisiwa kinachotembelewa na watalii zaidi ya 500,000 kwa mwaka katika hoteli takriban 600. Lakini vijana visiwani hapa hawajanufaika na fursa hii. Jumuiya ya wawekezaji sekta ya utalii Zanzibar ZATI inaubeba mzigo wa mafunzo ya vitendo kwa vijana.
Haikuwa rahisi kuajiriwa kwa sababu nilifanya kazi.
Zaidi ya 75% ya vijana walioshiriki awamu ya kwanza ya mafunzo haya tayari wameshaajiriwa.
Na tegemeo letu kwa hawa vile vile wa hatua ya pili nao vile vile wataweza kuajiriwa.
Baada ya miaka kadhaa, na sisi kama Wazanzibari tutakuwa wingi katika hili soko na tutaweza kulitengeneza likawa linatufiti sisi.
Kauli ya serikali katika suala hili.
Tutalinda kwa mujibu wa kulinda mila na desturi za nchi na taratibu ambazo zitawekwa nzuri za kuweza kusaidia wanaokuja waweze kunufaika, lakini vile vile na silka na mila zetu iweze kuwepo na iweze kudumu.
Watalii kutoka maeneo mbalimbali duniani hufika visiwani hapa kutembelea vivutio vya utalii, lakini pia kujifunza utamaduni wa Mzanzibari. Kutoka Zanzibar, Somo Mavura, TBC.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametimiza ahadi yake ya kutoa mabati ya kuezeka zahanati ya kijiji cha Mpungizi mkoani Singida wakati akiwa ziarani mkoani humo.
Makamu wa Rais amekabidhi fedha hizo taslimu kwa ajili ya kununuliwa kwa mabati hayo 200 kwa ajili ya zahanati hiyo.
Kwenye ziara mwaka jana Ikungi, na tukakuta kuna ujenzi wa vituo vya afya vile vya serikali, lakini na vile ambavyo mlijitolea wenyewe. Na katika ziara tukaahidi kwamba tutasaidia basi mabati 200 kwa kituo kimoja cha afya. Kwa hiyo leo tumetimiza tu ahadi yetu na tunaomba Mkazitumie vile ambavyo tulioahidi.
Fedha hizo zilizotolewa na makamu wa rais zimekabidhiwa kwa mbunge wa jimbo la Singida Magharibi Elibariki Kingu, ambaye ametakiwa kutumia fedha hizo kama zilivyokusudiwa.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameagiza kufanyika uchunguzi kuhusu upotevu wa zaidi ya shilingi bilioni 4 kutokana na usimamizi mbovu wa ukusanyaji wa tozo za maegesho ya magari katika manispaa ya Ilala.
Akifungua kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Dar es Salaam, Makonda amesema tangu mwaka 2018 halmashauri hiyo imekuwa ikipoteza shilingi bilioni 2 kila mwaka kutokana na mamlaka husika kutokusanya tozo hizo, huku wakala wasio rasmi wakiachwa kukusanya fedha bila kuwasilisha sehemu husika.
Leo manispaa ya Ilala ianze kukusanya mapato yanayotokanayo na magari yanayoingia katikati ya mji, kwa sababu sheria wanayo. Lakini la pili, Mambo Sasa na timu yake wawakamate wanaokusanya mapato hayo na watupe maelezo hayo mapato waliingia mkataba na serikali ipi, sababu jiji hawahusiki, manispaa ya Ilala hawahusiki, lakini hata wale waliokuwa wamepewa jukumu la kukusanya nao kumbe hawakusanyi. Na badi nafu watu wa TARURA hawakuwahi kushare taarifa hizi katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo ni upotevu wa pesa, lakini tuna imani ya kwamba wako watu wachache walioingia mkataba na wao watu wanaoendelea kukusanya, na wananchi wakitoa wakijua wanachangia mapato katika mji wao, kumbe zinaenda kwenye mifuko ya watu wachache.
Makonda amemtaka mkandarasi anayejenga barabara ya Makongo Juu kuikamilisha haraka, huku wakazi wa kata ya Changanyikeni wakijengewa zahanati iliyoondokana na kero ya kukosa huduma za matibabu. Kwa upande wao, wakuu wa wilaya ya Kigamboni, Kinondoni, Ilala, Temeke na Ubungo wamesema wanatekeleza miradi ya kimkakati ili kuharakisha maendeleo.
Imeweza kutoa zaidi ya shilingi milioni 500 kwenye miradi mbalimbali ambayo ni midogo midogo ikiwemo ya mifugo, uvuvi, lakini hata kwenye elimu msingi na sekondari.
Halmashauri imeweka malengo ya kuhakikisha 100% ya 10% ile ambayo inatengwa kwa ajili ya wanawake, vijana na walemavu.
Sasa hivi tunajenga madarasa 120 kwa ajili ya watoto wa shule ambao wote wataingia darasani, ambayo mwisho ni tarehe 28 mwezi huu.
Kiti katika bajeti ya mapato ya ndani ambayo imeongezeka kwa 5% ikilinganisha na bajeti ya shilingi bilioni 57 ya mwaka wa 2019-2020.